Okay guys, how are you? Today leo nimekuja kwa ajili ya tunajua jinsi gani vitu hivi vinavyoendelea. Kwa leo tuna na ni siku ya kwanza ya kurekodi msomo kuhusiana na UTT, uwekezaji kwenye UTT. Kwa tutajifunza UTT ni nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo stay tuned, muda si mrefu nitaanza. Na hapa tuna presentation yetu hii. Kwa hiyo nimeamua kuirekodi sehemu zote mbili. Imradi hata sehemu moja kama ikiwa haipo vizuri, basi hii nyingine itatuokoa. Okay guys, tunaanza. Okay, how are you? Thank you very much kwa kila mtu ambaye amepata fursa hii ya kuweza kukua pamoja. Leo hii tunaanza na uwekezaji kwenye UTT. Na uwekezaji wa kwenye UTT umegawanyika katika makundi kama manne, makundi sita, not manne. Makundi sita haya ndio wanafanya uwekezaji wa UTT. Maana yake nini? Maana yake kuna akaunti sita za kuweza kuwekeza kwenye UTT. Mara nyingi mimi huwa napenda kuzungumzia kuhusiana na mara ya kwanza kabisa utofauti kati ya uwekezaji na biashara. Biashara ni kile kitu ambacho mtu unakicontrol. Unaenda control, unakifanya either wewe mwenyewe ukiwepo au ukiwa haupo, lakini mwanzoni lazima uwepo ili uweze kujua system yako ya biashara inafanyaje kazi. Hiko ni kitu cha muhimu sana kuweza kukijua. Kwa hiyo kama hapa sisi unakuta mtu una biashara yako. Kitu kinachotokea ni kwamba wewe kama wewe kwenye ile biashara yako unakuwa upo pale unaangalia biashara inaendaje. Lakini kwenye uwekezaji, uwekezaji ni sehemu ambayo wewe hela yako ndio inakufanyia kazi. Naweza kuweka huo utofauti kidogo. Kwa hiyo tukizungumzia kuhusiana na uwekezaji ni ile hela yako wewe inakufanyia kazi, lakini tukizungumzia kuhusiana na biashara, wewe mwenyewe unatakiwa uwepo pale. Ni sawa na kazi ambayo mtu anaifanya. Kwa hiyo uwekezaji pamoja na ufanyaji biashara, utofauti rahisi zaidi ni kama huo ambao mmeuona. Haya. Kwa hiyo kwenye uwekezaji wa UTT unaweza kuwekeza kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea. Kwa nini UTT? Unaweza kujiuliza why UTT? Kwa nini UTT? Yaani kwa nini usiwekeze sehemu nyingine lakini ukajikita kwenye UTT? Kwanza kabisa ningependa kuwaambia watu wengi kwamba watu wote, in short, watu wengi kwamba uwekezaji wowote ule, uwekezaji unahitaji muda mrefu. Ili uweze kuona faida ya UTT lazima uwe na muda mrefu. Ukweli ambao upo, kuna video zangu nyingi nimezitoa zipo YouTube na audio wengine wao wanazipata. Huwa nawaambia watu, mimi mara nyingi huwa nawaambia watu ukweli ili waweze kuelewa kitu gani ambacho kipo, kitu gani ambacho hakipo. Jamani, msiongopewe na watu wanaosema kwamba sijui uende kuwekeza wapi utapata labda weka sijui milioni 1 utapata milioni 12 kuanzia. Yes, sio kwamba watu hawapati, wanapata, lakini majority huwa wanaumia. Uwekezaji wa UTT, uwekezaji wa tunazungumzia kuhusiana na sehemu hizi za uwekezaji. Kwa mfano hapa tunasema UTT, kuna bondi, kuna mambo ya shares, shares ni hisa, bondi hatifungani, shares ni hisa, T-bills zote. Labda tukaachana na bondi tu, lakini kwenye hisa na nini na nini, ili uweze kuiona hela ya maana. Nilishatoa hii video, naweza nikaiunganisha kwenye hii course ili watu waweze kuiona na kusikiliza, waweze kuelewa. Inahitaji muda mrefu. Hapa muda mrefu tunaozungumzia ni kuanzia miaka 20. Yaani for 20 years kwenda mbele, uwekezaji huo utakulipa sana. Lakini ukisema mimi nataka niweke miaka 2, miaka 3, hutaona kitu. Kwa hiyo ili uweze kuona faida ya hiki kitu, uweze kuwekeza kwa muda mrefu. Kwa nini uwekezaji wa muda mrefu? Kwanza unakuwa hauna stress. Kingine, hauna yale mashaka. Kwa mfano kama watu wanaofanya trading, sisi wengine ni tupo wabobezi kwenye hayo mambo ya kwenye trading huko za hisa, kwenye cryptocurrency, kila sehemu. Hizo sehemu ambazo watu wengine hata hawazijui, sisi tunazo, tunajua. Trading is not a good for your health. Sio salama kabisa. Mimi na discredit kila siku, usifanye trading, fanya investment. Ukiwa kwenye mambo ya NFT, sijui fanya investment. Ukiwa kwenye hisa, fanya investment. Ukiwa kwenye bondi, fanya investment. Ukiwa sehemu zile zote ambazo tunaona Hizi ni za kuwekeza, fanya investment, usifanye trading. Trading inaumiza kwa sababu trading unachoangalia ni gains ile ya kila siku. Okay, tuendelee. Kwa hiyo hapa tunakuja kuangalia kwamba UTT ina faida zake, na kwa wale wavumilivu wataenjoy, lakini wale ambao sio wavumilivu yenyewe itakula kichwa. Kama uwekezaji mwingine wowote, unatakiwa wewe uwe mvumilivu, uweze kuwa mvumilivu wa muda mrefu, sio wa muda mfupi. Sawa. Kwa hiyo humu tutaangalia kuna jinsi gani ya kuwekeza, kuna mifuko sita ya uwekezaji. Mifuko yote sita tutaiangalia mmoja baada ya mwingine, na tutajua kitu gani ambacho ni kizuri zaidi kuweza kuwekeza kwenye UTT, kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye ili tuweze kupata faida nzuri kutokana na uwekezaji wetu. Kuwekeza sio kitu rahisi, ni kitu kigumu sana, lakini kitakuwa rahisi kwa mfano kama utaweza kufanya automation. Mara nyingi huwa mimi na support hata kwa wale watu ambao waliangalia kuhusiana na semina ya kwanza kuhusiana na uwekezaji, ipo YouTube Mr. Kileleni, kule nilielezea kuhusiana na automation. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wakishapata pesa, kuitoa ile sehemu labda 10% ambayo mtu alijiwekea kwenda kuwekeza UTT na sehemu zingine zote ambazo anaona hizi zinafaa, inakuwa ni ngumu sana kwa sababu ile ameipata. Tamaduni zetu hazijatujenga hivyo. Hivyo ni vitu ambavyo sisi tunatakiwa tuende kuwafundisha watoto wetu. Kwa hiyo sisi kama sisi, ili tuweze kufanikiwa kwenye hiki, tunachotakiwa kufanya, kama wewe unafanya kazi ambayo unalipwa mshahara, basi jitahidi. Unajitahidi vipi sasa? Unajitahidi kuchukua pesa yako ya mkononi unaenda kulipa, au kama itawezekana zaidi, sio mkononi moja kwa moja, kama unalipwa kwa system, mfano kama wafanyakazi wa serikali na sehemu zingine, kinachotakiwa kufanya, unachotakiwa kukifanya ambacho ni rahisi kuliko vyote, unachotakiwa kukifanya ni kuweza kwenda kupeleka, kuna form fulani inaitwa discount form. Kwa hiyo form ukipeleka kwa bosi wako, mwajiri wako, wataenda kujaza, ambayo hiyo itakuwa ina makato ambayo wewe utakatwa moja kwa moja, inakuwa automation. Inamaanisha utakuwa wewe hauna kazi ile ya kila siku kwenda, kama unaweza kwenda kila mwisho wa mwezi kwenda kufanya hiko kitu. Kwa wale watu ambao hawapo kwenye hizi mambo ya ajira na nini, yes, hiyo inaweza ikawa vizuri sana kwao. Kwa sababu gani? Sababu kubwa kabisa ambayo ipo ni kwamba watajiwekea discipline, na discipline ambayo ipo hapa inahitajika iwe discipline kubwa kweli kweli guys. Yani I am telling you, najua kitu ambacho nakiongea kwa sababu hiki kitu mimi nimekifanya muda mrefu sana. Haya, kwa nini na labda naweza kusema kwa nini na husiana na washauri watu wekeze, uwekezaji wa UTT na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini uwekeze UTT? Labda kwa mfano naweza nikuuliza, au mtu anaweza kaniuliza, kwa nini niwekeze UTT? Kwa nini nisiwekeze sehemu nyingine? UTT ina vitu viwili kikubwa. Kitu cha kwanza ina beat inflation. Maana inflation ni nini? Inflation maana yake ni mfumuko wa bei. Kwa mfano, hii presentation na rekodi huu ni mwaka 2022. Sawa? Inflation yetu sisi, nilikuwa nasikiza habari juzi kati tunasema imepungua mpaka 3.7%. Kwa hiyo inamaanisha kabla ya hapo ilikuwa zaidi ya 3.7, inawezekana ilifika hadi 4 mwaka huu ulioisha. Kwa hiyo kitu kilichopo, UTT ina beat inflation. Kwa nini? Kwa sababu hiki kitu ina kitu kinaitwa compound interest. Sio interest ya kawaida. Kwa wale watu ambao mmesoma mambo ya economics, mambo ya finance, banking na nini, tunajua kuna simple interest na compound interest. Sasa hii ina beat inflation kwa compound interest. Tutakuja kuona hivyo vitu vingine mbele huko tunavyofanya. Compound interest, kuna mwanasayansi mmoja tutamuona huko mbeleni alizungumzia kwamba ni eighth wonder of the world, yani ni ajabu la nane la dunia. That's fine. Ina beat inflation. Ipo hivyo yani. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikaikuta. Mara nyingi yenyewe inatandika kote. Na mifuko yao almost yote kasoro wa bondi. Bondi hauna nani kitu, lakini karibia yote, labda ile bondi ya kukuza mtaji na inaweza ikabit inflation. Karibia yote ina hiki kitu. Maana yake ukiweka hela yako inajimultiply kadiri unavyopata faida ya kila mwisho wa mwaka. Na faida huwa inatolewa kwa mwaka 12%, lakini sio 12 tu, huwa inapanda, inaweza kufika hata 14%. Zingine zinafika, yani inacheza kati ya 12% na 20%. Kwa hiyo ipo katika mfumo huo.
Sasa mtu mwingine anaweza kauliza labda UTT AMIS ni nini? Kipindi cha nyuma ilikuwa inaitwa UTT, saizi UTT AMIS Asset Management Investment. Okay. Hii ni kampuni ya serikali chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. UTT AMIS ni mrithi wa taasisi ilijulikana kama Dhamana ya Uwekezaji Tanzania ambayo ndio ilikuwa UTT. Ilikuwa inaitwa Unit Trust Tanzania. Kwa sasa hizi inaongezeka hiyo Asset Management, ambayo ilianzishwa mwaka 2013 tarehe 28 Juni mwaka 2013. Ni taasisi inayokuwa kwa kasi na inatoa fursa nzuri ya kuwekeza na kupata faida nzuri. Kwa kama tunavyosema, huku ni kwa ajili ya kuwekeza na kuweza kupata faida nzuri. Kingine inabidi tueleweshane hapa. Mara nyingi huwa nawaambia watu kwamba UTT, old money yote, this is old money, new money ni crypto, cryptocurrency ni new money. Old money ndo hizi zinahusiana na kuhusiana na hizi mutual fund, hedge fund, zote hizi ni old money. Gains yake ni ndogo sana. Hii 12% mpaka 14% ni ndogo mno. Lakini uzuri kwamba pesa yako humo inakuwa safe. Vile vile unapata hiyo consistency kila mwaka au kila mwezi, faida ya 12%. Sio kubwa sana lakini ni nzuri, ambayo hata ukiweka kiwango kidogo kabisa cha uwekezaji kitakuja kukufaa huko mbeleni kwa sababu ya compound interest. Dhumuni kuu ni kuanzisha na kuendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja hapa nchini ili kuwezesha wananchi kuanzia wenye kipato kidogo mpaka kwa kipato kikubwa kufikia fursa za uwekezaji katika masoko ya fedha. Unajua tuna masoko ya fedha na masoko ya mitaji. Masoko ya mitaji ambayo wanaita capital market ni sawa sana DSE, Dar es Salaam Stock Exchange, shares zile. Financial market ya masoko ya fedha ndo hapo tunazungumzia kuhusiana na wanaita fixed account, call account, treasury bills, treasury bonds. Hayo ndo masoko ya fedha. Kwa hiyo kule masoko ya mitaji, kwa nini labda hisa zinaitwa masoko ya mitaji? Kwa sababu makampuni ambayo yana issue hisa yanahitaji mtaji kutoka kwako wewe mwananchi. Tutaenda kwenye kozi ya kuwekeza kwenye hisa. Hapa tupo kwenye kozi ya kuwekeza kwenye UTT. Kwa hiyo umeona hiko ndo kitu kikubwa ambacho kipo kwenye UTT. Haya. Kwa hiyo hapa tunaangalia taasisi hiyo kama hiyo imeshaelezewa madhumuni yake na nini na kila kitu. Kitu kingine ni kwamba kama nilivyosema yenyewe ina beat inflation, na tukizungumzia inflation maana yake tunazungumzia hapo ni ile mfumuko wa bei. Tunajua kama saizi mwaka huu ulivyofika karibia kila kitu kimepanda bei. Kila kitu kimepanda bei. Maana inflation ni nini? Kwa mfano leo nimetoka nimeenda kununua chapati. Chapati sehemu ambayo nilienda kununua chapati mwaka jana ilikuwa inauzwa, in short sio mwaka jana, ilikuwa mwezi wa pili tu hapo. Mwezi wa pili ilikuwa inauzwa 250. Ili chapati leo hii inauzwa 500. Yes, kuna sehemu zinatofautiana, sehemu zingine chapati still ni 500, lakini hiyo sehemu ambayo nilikuwa naenda kula mimi ilikuwa inauzwa 250, saizi ni 500. Kwa hiyo ile 500 yangu nilikuwa napata chapati mbili na kunywa na supu pale. Leo hii siwezi kupata chapati mbili tena. 500 napata chapati moja. Kwa nini? Kwa sababu ya inflation. Inflation maana yake nini? Ongezeko la bei, mfumuko wa bei. Bidhaa ile ile ambayo wewe ulikuwa unanunua kwa shilingi, kwa mfano kwa shilingi 100, inamaanisha baadaye unanunua kwa shilingi 200. Maana yake bei imeongezeka. Na hii bei inapoongezeka huwa inasababishwa na vitu vingi sana. Haya, nilizungumzia kuhusiana na inflation ya mwaka huu. Kuna huu mwezi wa tatu watu walizungumzia kuhusiana na upungufu wa inflation kutoka asilimia ngapi mpaka asilimia 3.7. Sasa ipo hivi. Mfano, wewe unaweka hela yako benki. Sawa? Kwa nini uwekeze UTT? Nataka nikueleweshe. Mfano wewe unawekeza hela yako benki. Labda umeweka milioni, tuzungumzie milioni 10. Ile kwa pamoja, sio ile ya milioni 10. Kwa hiyo milioni 10 yako unataka kusema labda baada ya miaka 10 nataka nifanyie kitu fulani. Kwa hiyo tunaweza tukachukua labda milioni 10, tusichukue miaka 10, tuchukue mwaka mmoja tu. Sawa? Basi milioni 10 nyingi. Chukua shilingi 10,000. Tuchukue shilingi 10,000 ili twende sawa.
Shilingi 10,000 yako wewe ulikuwa na uwezo wa kununua maandazi ya shilingi 100. Kwa hiyo shilingi 10,000 yako ulikuwa na uwezo wa kununua maandazi 100. Sawa? Maandazi 100 ulikuwa na uwezo wa kununua. Lakini leo hii andazi moja sio shilingi 100 tena. Andazi moja ni shilingi 200. Kwa hiyo maana yake ile shilingi 10,000 yako ya mwaka jana ambayo ulikuwa na uwezo wa kununua andazi moja kwa shilingi 100, leo hii andazi hilo moja linakuwa shilingi 200. Kwa hiyo 10,000 yako ilikuwa inakupatia maandazi 100, leo hii shilingi 100 yako inakupatia maandazi 50. Maana yake bei imepanda. Sasa hebu turudi kwenye UTT. UTT inasaidia nini hapo? UTT ukiweka hela UTT, tunachukulia mfano labda una milioni 1 yako. Milioni 1 ya mwaka jana, milioni 1 ya mwaka juzi, milioni 1 ya miaka 10 iliyopita. Mfano tunachukulia 10, 12, yote thamani yake ni moja. Hapa ngoja nieleweshe vizuri. Hiyo milioni 1 zote sio thamani moja. Ukisema milioni 1 inajulikana kama milioni 1, lakini kiuhalisia ule uwezo wa kununua kitu, kununua vitu kwa bei ile ile ya miaka 10 iliyopita tofauti na sasa hivi. Sasa UTT inasaidia nini hapa? Angalia. Chukulia wewe una milioni 1. Umeweka benki. Sawa? Kinachotokea benki wao wanakupa asilimia 0.1. Tena hiyo 0.1 nimetoa tu, lakini sio 0.1, 0.01 mara nyingi. Basi tuchukue asilimia 0.1, asilimia. Kwa hiyo inamaanisha kwa mwaka mzima milioni 1 yako itakuwa imekuzalishia shilingi 1000. Kumbuka kila mwisho wa mwezi benki inakata karibu 2700 almost au 2800. Chukua 2800. Kila mwisho wa mwezi 2800 zidisha mara 12 unapata ngapi? 2800, okay. Zidisha mara 12 toa nini? Unapata 967,400. Guys, hizi ni calculation tu za kawaida ambazo nataka nikuonyeshe. Hachana na hiyo. Sawa? Unapata 900,000 kama na 40 na 40 kitu kama hiko. Sawa? Haina shida. Hebu turudi sasa kwenye inflation. Mwaka mzima inflation labda ya mwaka jana tunachukulia mfano, anasema sasa hizi imepungua asilimia 0.7. Tuchukulie basi ilikuwa ni asilimia 0, asilimia 3.8. Zidisha mara milioni 1 yako ambayo uliweka benki mwaka jana. Kwa hiyo maana yake thamani ya hela yako ilipungua kwa 38,000. 38,000 ukitoa kwa milioni 1 unapata 962,000. Sawa? 962,000 toa sasa ile 2800 unakatwa kila mwisho wa mwezi. Kwa mwisho wa siku wewe milioni 1 mwisho wa mwaka unapata 928, 928,400. Ukiweka benki. Ukiweka UTT sasa inapokuwa milioni 1 yako unalipwa asilimia 12 ya milioni 1 ambayo ni 120,000. Kwa hiyo wewe utakuwa baada ya mwaka mmoja utakuwa una 1,120,000 kama faida. Huyu mwenzako reka benki ana 928,000. Hiyo ndio jinsi gani ambapo beat inflation. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ameweka, ameiacha kwenye mchago, ameacha kwenye mchago au ameweka ndani au ameweka sehemu nyingine yoyote inapungua. Ila sehemu nyingine. Mwingine anaweza kusema kwamba mimi sinaweza kwenda kuizungusha kwenye biashara. Guys, biashara zina faida na hasara. Unaweza kupata faida na unaweza kupata hasara. Hebu tuendelee. Kwa hiyo hapa tunakuja kuona kuna hii mifuko ya UTT. Kwa mfano kama hapa mfuko wa kwanza kabisa huu unaitwa Umoja Fund. Sawa? Umoja Fund ni mfuko ambao ulianzishwa miaka mingi sana iliyopita, na kipindi kile ambapo ulianzishwa, huu ni mfuko wa kwanza ambao kabla ya mifuko mingine yoyote yenye huu ndo ulikuwa ule mkongwe. Sasa kipindi hiko ambacho ulikuwa umeanzishwa huu mfuko, ulivyoanzishwa huu mfuko, kipande kimoja cha share kilikuwa kinauzwa mia ngapi? Kipande kimoja kilikuwa kinauzwa shilingi 100, lakini wakatoa nani mwaka 2003 wakatoa punguzo kikawa kinauzwa shilingi 70. Si mnanipata hapo guys? Mnanipata, mnanipata, unanipata, mnanipata. Okay. Kilikuwa kinauzwa shilingi hizo lakini kikapungua. Yes.
In short, kwa mfano kama hii hapa wanasema Umoja Fund ilianzishwa Mei 16 mwaka 2005. Mfuko umelenga kukuza mtaji kwa muda wa kati na muda mrefu. Kwa sasa mfuko una zaidi ya bilioni 200. In short karibia bilioni 200 na ushare kwa kuendelea 213, 220 kwenda mbele. Na wawekezaji zaidi ya 100,000. Mifuko hii imekuwa ikitoa faida kati ya 10% mpaka 20. In short hii 12% mpaka 20% kwa mwaka. Na ukatwi kodi. Kwa hiyo wawekezaji wote wa kwenye nini hizi hauna kodi. Wanawekeza kwenye hisa unajua wanakatwa. Unawekeza kwenye hati fungani huwa zinakatwa chini ya miaka miwili, mitano huwa unakatwa. Kwa hiyo umeona. Kwa hiyo na hela ya chini kabisa ambayo unatakiwa wewe kuweka kwenye mfuko wa nani wa Umoja Fund wenyewe huwa ni shilingi 10,000. Mimi kwa nashauri uweke shilingi 10,000, lakini sio shilingi 10,000, ni shilingi 8,000 kama 700 hivi. Lakini mimi nakushauri wewe unaweka shilingi 10,000. Yes, shilingi 10,000. Kwa hiyo kipindi cha nyuma walitoa hiyo ilikuwa inauzwa shilingi 70. Sasa fikiria labda wewe ulikuwa na milioni 7. 7 million. Kipande kimoja kilikuwa kinauzwa shilingi 70 mwaka 2005 ilipoanzishwa. Hapo nakanganyika, wengine wanasema na 6, wengine wanasema na 5, lakini kwa hizi details hapa ni 2005. Kwa hiyo unachukua milioni 7 unagawanya kwa shilingi 70. 7 million divide by. Kwa hiyo kwa mtu ambaye alinunua kipindi kile cha mwanzoni, sawa? Hapa alikuwa na vipande 100,000. Nitakuja kuelezea kwa nini vinaitwa vipande. Alikuwa na vipande 100,000. Vipande? Kwa na vipande 100,000. Kwa hiyo kama kipindi kile vilikuwa vipande 100,000, sasa hizi price yake ni shilingi ngapi? Kwa hiyo hapa utakuja kupiga mahesabu kwa mtu alikuwa na milioni 7 aliyoweka kipindi kile mwaka 2005 mpaka leo hii alikuwa ana uwezo wa kuweka shilingi, alikuwa leo hii anaweza kupata shilingi ngapi? Tunaweza kuja kujifunza vitu hivi vingi huko mbeleni. Yaani ni vitu vitamu kweli kweli. Sawa? Yaani ni vizuri mpaka mtu mwenyewe yani unatamani unasema, ah, see, mimi nilikuwa wapi muda wote? Lakini ni vitu ambavyo tutajifunza, tutajua everything, tutajua kila kitu. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi wowote, tutajua yote. Tutaelezeana hapa, tutajua kitu gani ambacho kinaendelea, UTT inafanyaje kazi, each and everything, tutaeleweshana. Kwa mfuko wa kwanza ni Umoja, wa pili Wekeza Maisha, wa tatu Watoto Fund, wa nne Jikimu. Hii Jikimu iliundwa kwa ajili ya wazee. Kuna watano ni Liquid Fund, wa hivi karibuni ndio unaitwa Bond Fund ambao umegawanyika katika sehemu mbili. Yes, ukisema Bond Fund imegawanyika kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ya kukuza mtaji ambayo inaanzia ya shilingi 50,000. Na sehemu ya pili ni ya kulipwa, yani kwamba wewe umeshakuwa na hela sasa mnalipwa. Kwa yenyewe hii huwa inaanzia kuanzia na milioni 5. Kwa hiyo lakini milioni 5 wenyewe unalipwa kila baada ya miezi 6, na milioni 10 unalipwa kila mwezi. Kila baada ya kila mwezi unalipwa, au miezi 3 au miezi 6, au ukitaka kwa mwaka mzima. Kwa utaenda wewe mwenyewe, kwa mfano kama UTT unawekeza kwenye bond, utazungumza kwenye ile nani unataka kuweka katika kiasi gani. Tutaangalia na jinsi gani ya kuwekeza kwenye hii mifuko, tunawekezaje katika mfumo huu wa kawaida. Kwa hiyo Umoja Fund hiyo ndo Umoja Fund ni ile mifuko ya mwanzoni mwanzoni kabisa. Kwa baadaye walikuwa wanajitahidi kuongeza. Kwa hiyo inawezekana ikaongezeka baadaye. Lakini nia yangu mimi nianza kukupa introduction alafu baadaye tutajua. Kwa mfano kama Watoto Fund, huu Watoto Fund wenyewe, mfuko wa Watoto Fund kama hapa mnavyoona, huu mfuko wa Watoto Fund wenyewe umejikita kwa ajili ya kwa mfano wanaita wenzetu, nchi za wenzetu wana kitu wanaita college fund, sawa? Ehe. Ambayo unaweza kushangaa ukiweka kwa muda labda wa miaka 20, kuna sehemu tulikuwa tunapiga mahesabu kwa 100,000 tu kwa miaka 20 na kutengenezea kama milioni 99. Kwa hiyo wewe unaweza kuweka 100,000 kwa miaka 20 kwa ajili ya mtoto wako, kwamba akifikia miaka 20 atakuwa ameanza chuo.
Basi asome bila yeye mwenyewe, bila yeye kuchukua bodi ya mkopo, mkopo wa bodi ya mikopo, ambapo inakuwa ni kitu kizuri zaidi kwa mtu wowote na kwa mzazi wowote, iko ni kitu kizuri kwake, kwa sababu inamwezesha mzazi kama mzazi aweze kuona kitu gani kizuri kwa ajili ya mtoto wake, kinatoa ule unini. Lakini hiyo discipline ya kujiwekea sisi ndo hatuna. Jikimu Fund, mfuko wa Jikimu kama hapa mnavyoona, huu wenyewe unahusiana na hawa wazee. Mfano sana sana huu ulitengenezwa kwa ajili ya wazee wastaafu. Yes, wazee wastaafu. Wazee wastaafu wao walikuwa wamewekewa hii. Wazee wastaafu wao walikuwa wamewekewa hii hapa, hii mfuko kwa ajili ya kuweza kujikimu. Liquid fund yenyewe hii ilikuwa kwa ajili ya wale wafanyabiashara. Unajua wafanyabiashara, mfano unataka kukuza mtaji wako kwa ndani ya muda mchache, ndani ya miezi mitatu, mwaka mmoja, ndani ya miezi miwili. Hii mimi nilishawahi kuweka kipindi kile, ilikuwa ina milioni, inaanzia milioni 5. Niliweka hii, nilipata faida kama milioni moja na laki, milioni moja kama na laki moja na sabini. Yes, milioni moja na laki moja na sabini. Nitakuja kuonyesha evidence yangu ambayo nilifungua hii. Niliweka ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo nilipata faida kama milioni 1. Kwa hiyo ningeweka ndani ya miaka 5, 6, 10, saizi ningekuwa mbali sana. Ningeweka tena labda miaka 20 ndo yani ingekuwa amazing. Kwa hiyo hii niliwekeza hizi zote ambazo mnaziona hapa, nilizifanya hizi. Mimi na hii mifuko karibia yote ninayo. Bondi ndo bado sijaweka. Bondi zote nimefungua lakini bondi bado sijaweka. Niliweka Umoja Fund nayo, Wekeza Maisha ipo. Watoto Fund ipo. Jikimu hii sina. Okay, Umoja Fund, Wekeza Maisha, Liquid pamoja bondi. Kwa hiyo kuna yes watu. Kwa hii minne, 1 2 3 4. Hii Jikimu sina kwa sababu hii inahitaji kidogo uwe na hela nyingi ili uweze kuona faida pamoja na bondi kidogo. Hii saizi liquid fund imepunguzwa mpaka 100,000 saizi unaweka, na watu wengine naweza nikawasaidia wanaweza wakaweka hii kidogo nzuri nzuri, japokuwa na hizi zote mifuko yote karibia yote ni mizuri. Kwa hiyo kama hivyo mnavyoona. Haya, hebu tuanze na mfuko mmoja wa kwanza. Nini? Mfuko unaitwa Umoja. Umoja Fund. Mfuko Umoja Fund ni mfuko wa wazi wenye uwiano sawa na uwekezaji unaofanyika kwa mfuko bora wenye hatari za uwekezaji wa kiwango cha kati. Kwa hiyo huu ni mzuri, una faida nzuri na kiwango cha kati, na mara nyingi wanawekeza sehemu zote mbili. Wanawekeza kwenye capital market ambayo ni soko la hisa pamoja na financial market. Ili unajua huku kuna wanafanya diversification. Diversification maana yake tukizungumzia unit tunasema unit tofauti na share. Unit kipande kinafanana na hisa lakini chenyewe huwa kinachukua makundi mengi. Kuna hizi nani mutual fund ambayo ni kubwa duniani inaitwa Vanguard. Ina control hizi nani za S&P 500, makampuni 500 bora duniani. Kwa hiyo mtu ukiweka dola yako moja inagawanywa katika makampuni 500. Umeona? Kwa hiyo kwa sisi hapa hizi zinagawanywa katika baadhi ya hisa ambazo zinaonekana ni nzuri, zinafanya vizuri sokoni pamoja na wameshare Umoja Fund ambayo wakisio asilimia 50 kwa 50 kwa 50, 50 inaenda kwenye soko la mitaji na 50 inaenda kwenye soko la fedha. Soko la fedha. Okay. Haya. Kwa hiyo saizi na bilioni zaidi ya 200 kama ilivyo nilivyosema toka imeanzishwa mwaka 2005. Okay. Ndio. Hebu tuangalie, kuna kitu nilikuwa nataka nikiangalia hapa lakini bado haina shida. Wekeza Maisha huu unahusiana sana sana na kama insurance. Utakuja kuona kwamba unajiwekea wewe insurance yako. Mfano, kuna siku nilienda, ilikuwa mwaka 2016 au 17. Kipindi hicho kabla hujafunga ofisi za Arusha, sasa hizo wameanzisha tena. Wakaniambia, yule jamaa alikuwa pale, akaniambia bwana, marehemu Komba, Captain Komba aliwekeza kwenye Wekeza Maisha. Lakini yeye alisema kwamba ndani ya miaka 10 mimi nitaweka milioni 400. Kwa hiyo kilichotokea miaka 10 haikufika. Alifariki sio akiwa na miaka 6 sijui ile ndani ya uwekezaji wake. Kwa aliwekeza almost labda milioni 100 au 100 na alivyofariki basi watoto wake kwa kuwa alisha nani sema atakuja kuwekeza milioni 400, wakapata ile milioni 400 watoto na baba mmoja ya familia yake.
Kwa hizo zote tutakuja kuziona muda kadiri unavyozidi kwenda. Hii ni introduction tu. Aya, faida za uwekezaji UTT. UTT kwanza utaalamu. Unajua kuna wataalamu wa masoko ya fedha na mitaji, wala wanacheza na hivi vitu kila siku. Kingine urahisi. Urahisi kivipi? Hapa tunazungumzia kuna vitu kama vitatu kwenye uwekezaji. Hivi vitu vitatu ni vizuri sana ambavyo watu wengi inabidi tuvijue. Kwa nini? Kwa sababu vinasaidia kupunguza baadhi ya makosa ambayo tunaweza tukayafanya. Haya, kitu cha kwanza kinaitwa nini? Usalama. Kwa hiyo hapa tunaweza kuchukua labda mifano ya kwa mtu ambaye anafanya uwekezaji au anafanya biashara, mfano kuku pamoja na kuku, labda ana biashara ya nyumba. Kwa unaweza kusema usalama. Kitu cha kwanza, kuna vitu vitatu kwenye investment yoyote, kuna usalama, faida na liquidity. Investment au biashara, tunaangalia hivyo vitu. Kwa hiyo cha kwanza usalama. Mfano tukichukulia kuku, usalama upo. Sometimes kuku wanaweza wakaumwa, wakapata mdondo, kideri, wakafa wengi sana, ukapata pigo moja la hatari. Sawa? Haya, tuchukulie labda biashara nyingine, nyumba. Nyumba inaweza ikawa na usalama. Sometimes inaweza ikanyesha mvua ikaanguka, lakini okay, haina shida. Twende kwenye faida. Yes. Mfano biashara ya kuku, unaweza kupata faida. Yes. Inawezekana ukapata faida. Nyumba nayo, faida yake ni ndogo. Tutajifunza kuhusiana na mambo ya investment, the real estate. Mimi huwa napenda kuwa clear. Sipendi kuwekea watu vitu clear. Faida ya nyumba ni ndogo. Ndogo kuliko hata hii ya uwekezaji kwenye UTT. Yaani UTT inampiga bao nyumba. Ipo hivyo, yani ukubali ukatae, tutafanya calculation. Usiweke vitu kichwani ukaona oh, huyu muongo. No, tutafanya calculation utakuja kuona. Haya, kitu kingine, liquidity. Liquidity ni ile uwezo wa, kwa mfano labda kuna tatizo limetokea, je, una uwezo wa kufanya iko kitu kwa haraka ukapata hela yako kwa muda wa haraka? UTT unaweza ndani ya siku 3 za kazi unaweza ukapata hela yako. Haya, kwa mfano kuku huwezi kuuza wote kwa pamoja, labda uuze kwa bei ya hasara. Nyumba mpaka upate mteja sio leo. Kwa hiyo hivi vitu vyote UTT umevikava. Ndio maana hapa anasema kuna urahisi, kingine unafuu, unaweka hela kiasi kidogo, wazi, mifuko yote ipo wazi inaonyeshwa, kwa sababu hii ni PLC. Ni kampuni ya umma, inaratibiwa na hii nani ambayo inaratibu mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana, CMSA. Kwa hii mamlaka yeye naangalia kusiwe na janja janja yoyote ambayo inapita hapo katikati. Sawa? Mamlaka ya mitaji na dhamana huwa inaratibu hivi vitu na kuangalia kila siku. CMSA inaitwa Capital Market Security Authority. Faida kila mwaka mtu anapata asilimia 12 mpaka 20, sometimes 14, 15, 16. Kuna mwaka walishapata asilimia 50 kwa watu waliowekeza kwenye umoja. Haya, ukwasi ndo kama huo, liquidity ipo ya kutosha. Uwekezaji mseto, hii kwa Kiingereza wanaita diversification. Kwa hiyo wana diversify. Nimeshaelezea hata hapo katika umoja kwamba kuna asilimia 50 inaelekea kwenye capital market, asilimia 50 nyingine inaelekea kwenye financial market. Kwa hiyo kuna utofauti. Kingine, hakuna kikomo cha uwekezaji, kutawanya hatari ya uwekezaji, diversification ile ile. Kwa hapo tunazungumzia. Kwa hiyo hata kama ukiangalia kwenye kadiri miaka inavyozidi kwenda, items zinazofanya hivi vitu vinazidi kuongezeka bei, thamani yake inazidi kuongezeka. Yaani haishuki, thamani inazidi kuongezeka kila siku. Kwa hapa hii nazungumzia, je, unaweza kujua uwekezaji pesa yako inaenda? Mara nyingi huwa napenda kutumia msemo mmoja unasema kuwekeza ni sawasawa na minions. Minions. Sawasawa na watumishi wako. Kwa hiyo hela yako inaenda kukutumikia. Ikienda kukutumikia maana yake inakuwa ni vizuri zaidi kwako wewe. Haya. Kuna huyu jamaa anaitwa Albert Einstein, alikuwa ni mwanasayansi mkubwa sana. Anasema compound interest is the eighth wonder of the world. He who understands it earns it. He who doesn't pays it. Why? Kama tulivyo guys, sasa tupo kwenye nini? Inflation rate. Ukiangalia hii kitu kinaitwa inflation, yenyewe inapanda tu.
Ukiwa unajua kuwekeza UTT inamaanisha wewe unaibeat inflation. Inflation kwa mwaka sisi kwetu kwa mwaka jana tuchukulie labda ilikuwa 4% 2021, 2021. Sawa? 2021 ilikuwa ni 4% almost. Maana yake imepungua mpaka 3.7. I don't know kwa sasa itakuwa imeongezeka zaidi. UTT wanakupa 12% up to 14%. Chukua 12%, toa 4%, chukua 14%, toa 4%, unapata 10%. Sasa wewe ukienda kuwekea hela yako ukiweka benki, eza kwenye akaunti ya watoto umeweka benki au wapi? Maana yake unapewa 0.1%. Yaani inflation inakutandika na utakuwa hujarudi pale sehemu ile inahusika. Tutakuja kuona hizi calculation. Kwa hiyo hii ndio inamfanya mtu ambaye anaweka 100,000 ndani ya miaka 20 anakuja kupiga milioni 99. Ukiweka ndani ya miaka 21 milioni 132. Ukiweka ndani ya miaka 24 milioni 100 karibia 60. Kadiri muda unavyozidi kwenda wewe unazidi. Ukiweka miaka 30 uko na almost na milioni 300. Okay guys, kwa hiyo kwa mfano kama hapa tunachukulia mfano wa hawa watu wawili. Kuna Mr. Abdalla na Miss Irene. Mr. Abdalla ana umri wa miaka 45, Miss Irene ana umri wa miaka 35. Mambo ya uwekezaji kwetu sisi ni vitu vipi? Kwa hiyo kama wewe umebahatika kununua hii course leo hii una miaka 45, maana yake una miaka 15 kabla ya kustaafu kama unafanya kazi. Kama haufanyi kazi unafanya biashara, yes, unaweza kujiwekea kama jinsi wanaofanya kazi kwenye serikali wanavyofanyiwa. Wewe ukiwa ni kijana binti una miaka 35, mvulana au msichana wa miaka 35, una miaka 25 kabla ya kustaafu. Kwa hiyo leo hii hata ukiwa na miaka 30 ya wakati una miaka 65, miaka almost 25 na kuendelea kabla ya kustaafu. Leo hii huyu Mr. Abdalla akiweka milioni 1.5, hii ni hela nyingi sana. Unajua kwa wenzetu ambao wanapata kipato kikubwa, kwao hii ni hela ya kawaida, lakini kwa mfano wamechukulia tu yeye anawekeza kwa miaka 15, hapa lengo ni kufikisha miaka 60. Kwa hiyo mwisho wa siku total investment yake itakuwa ni milioni 210 akiwa ni miaka 60. Lakini retirement amount unayoona hii inakuwa ni milioni 749. Kwa mtu ambaye anaweka tu milioni 1.5 kwa kila mwisho wa mwezi. Tena ina 500,000. Huyu Miss ambaye ana umri wa miaka 35, monthly investment yake kila mwezi anaweka milioni 1. Milioni 1 tu. So huyu ina milioni 1. Lakini ana umri wa kuwekeza yeye kwake ni miaka 25 till the age of the 60. Mwisho wa siku atakuwa amechangia milioni 300. Milioni. Kwa retirement amount yake itakuwa ni bilioni 1 na milioni 878. Only 1 million. Tutakuja kuona hizi tutazipunguza mpaka zifikie kwenye 100,000, 50,000, zile amount ambazo tunaziweza. Sio hizi amount ambazo kwa watu wengi ni za kufikirika. Tunaweka kwenye zile amount ambazo tupo mule ndani. Lakini kwa kuwa ni compound interest ndio nakuletea hela hii. Bila compound interest hii hela hii. Maana yake huyu total investment yake itakuwa ni milioni 210. Hapa hakuna compound interest. Yes. Lakini kwa kuwa yani ndio inaongezeka. Huyu naye investment yake ni milioni 300. Compound interest maana inakuja bilioni 1 na milioni 800. Almost faida ni bilioni 1 na milioni 500. Guys, hebu kweni makini. Kweni makini, angalieni hivi vitu kwa nini. Jinsi ya kuwekeza, kuna wenye nacho na wasiokuwa nacho. Kwa hapa nimegawanya haya makundi makuu mawili ambao wana kipato na wale ambao hawana kipato. Lakini kwa huku naweza nikasema, naweza nikaweka katika makundi hapa kuna medium, kuna wale ambao hawana hela na wale ambao walikuwa na hela. Kwa tutakuja kuona jinsi gani ya kuwekeza kwa mtu ambaye hana hela kabisa, mwenye hela ya kawaida na wale wenye hela nyingi. Utofauti upo hivyo. Na uwekezaji huu umegawanyika katika hayo makundi mawili makubwa, watu waliokuwa nacho na watu ambao hawana. Ipo hivyo, wenye nacho na wasiokuwa nacho. Uwekezaji wa hizi akaunti zote sita ambazo zipo UTT zipo katika mifumo hiyo. Tutakuja kuona na tutajifunza vitu vyote vizuri ambavyo vinaendana na hivi vitu. Okay guys, kwa hiyo njia za uwekezaji kuna simu, kwa njia ya simu, kwa mfano kama hii mnavyoiona hapa, nitaelekeza jinsi gani ya kufungua akaunti yako na kuweza kufungua akaunti kwa nyota 150 nyota 82 leli, unafungua akaunti yoyote, unaweka details zako, lakini ili uweze kupata, kuna kwa mfano kama unataka kutoa hela na nini, lazima uende kufika kwenye matawi yao. Matawi yao yapo wapi? Benki zote za benki za CRDB na za Posta. CRDB benki yote ni mawakala wao.
Pia kuna baadhi ya mikoa wanapatikana. Kwa hiyo una uwezo wa kwenda kupeleka zile fomu zako kule ili uweze kusajili, lakini unaweza kufungua sehemu yoyote na kuweka hela sehemu yoyote. Kwa hiyo benki kama hivyo, ukitaka kwenda benki moja kwa moja, CRDB benki, only CRDB, sio sehemu nyingine. Kingine kuna wale ambao unaweza kwenda ku soko la hisa la Dar es Salaam kuwekeza na kwenda kuchukua na nini. Kuna mawakala wale wa soko la hisa la Dar es Salaam wanaweza kuwezesha kufanyika hiki kitu. Hivi vyote tutajifunza guys, hapa ni introduction tu, tunaendelea kuhusiana na hivi vitu. Okay, thank you very much kwa wote ambao walikuwa wanahitaji chochote, wenye swali, wenye nini, msisite kuniuliza. Ukishindwa kuwekeza unawekeza kushindwa. Kwa hiyo guys, tujitahidi tuweze kufanya hivi vitu na ni vitu vizuri, yani vitu vizuri sana, tutafurahi mwisho wa siku. Ukiwa na discipline ya kuweza kuweka pesa kiasi hiki utakuja kuenjoy sana sana. Tunajua kwamba uwekezaji huu kwa tunaita traditional finance ambayo ni hii, huwa unachukua muda mrefu sana. Yes, unachukua muda mrefu mno. Msizani sio rahisi kama mnavyofikiria. It takes time. Chukua muda mrefu. Kwa hiyo kama ni muda mrefu, maana yake inabidi uvumilivu lazima uwepo. Lakini kama umejiwekea malengo mazuri, utakuja kuona ni vitu vizuri sana vinafanyika kirahisi mno, havina shida yoyote ile, na utaweza kuona maajabu ya kuwekeza shilingi 10,000 yako kwa kila mwisho wa mwezi kwa muda wa miaka fulani. Utakuja kuona utofauti. Mtoto wako atasoma vizuri, wazee wako unaweza ukawa nini vizuri kwa hivi vipato vyetu vidogo ambavyo tunaweza kuwekeza guys. We can do this. Thank you very much. Na this is the end of hii sehemu ya kwanza ambayo tuna introduce UTT ni nini na kila kitu. Baada ya hapa tutakuja kuangalia kila mfuko mmoja unawezaje kuwekeza, unawezaje kuweka mipango yako kwa ajili ya kuweza kupata faida nzuri. Have a nice day guys.